Akizungumza wakati wa kupokea msaada wa madawati 100 kutoka benki ya I&M, Jokate amesema serikali inatambua mchango unaotolewa na sekta binafsi na kueleza kuwa kiasi cha shilingi bilioni 3 kilichotengwa kwa wilaya hiyo kitatumika kukarabati miundombinu ya elimu.
Sisi tunaendelea kuwapa moyo kwamba serikali yenu iko pamoja na nyinyi. Tumeona jinsi gani Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Elimu imejipanga katika kuboresha mfumo wa elimu, kuboresha miundombinu ya elimu, lakini pia hata manispaa kuna fedha takriban zaidi ya bilioni 3 tumetenga katika kuboresha miundombinu ya elimu ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Lakini pia kuna jitihada za ziada tutazifanya hivi karibuni kuona jinsi gani tunaweza kupata wadau mbalimbali wakatusaidia katika kuboresha miundombinu ya elimu ndani ya manispaa yetu ya Temeke.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali na kurejesha kwa jamii, benki ya I&M imetoa msaada wa madawati hayo 100 kwa shule ya msingi Mtoni wilayani Temeke, kama anavyoeleza Lilian Mtale, mwakilishi wa benki hiyo.
Kwa kuelewa changamoto ambazo baadhi ya shule hapa nchini zinakabiliana nazo, kwa mfano ukosefu wa vifaa vya masomo pamoja na mazingira magumu ya wanafunzi kuweza kujisomea, Benki ya I&M imeamua kujitolea na kuwa msaada katika kupunguza changamoto hizo, kwa sababu tunaamini unaweza usizimalize zote, lakini taasisi zote zikiunga mkono, taasisi zote zikijitolea kuweza kuunga mkono jitihada za serikali, basi hizi changamoto mwisho wa siku zitaisha.
Licha ya kupata msaada huo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mtoni Victor Kangati ameainisha changamoto zinazowakabili huku wanafunzi wakishukuru benki hiyo.
Hivyo inakabiliwa na changamoto ya uchakavu wa majengo. Pia tuna changamoto ya uhaba wa samani za walimu, yaani meza na viti. Vile vile tuna changamoto ya upungufu wa madawati. Tuna uhaba wa matundu ya vyoo. Lakini pia tuna changamoto ya uwepo wa majengo hatarishi. Tuna bwalo la chakula ambalo ni hatarishi, lakini na vyoo, ambapo hivi vyoo vyetu vilititia. Kwa hiyo kwa mazingira yetu tunaona kama ni majengo hatarishi. Lakini pia tuna changamoto ya muda mrefu ya posho ya walinzi. Vile vile tuna changamoto ya ukosefu wa kivuko cha waendao kwa miguu.